Ni huko.
Huko.
Kibali. Basi naomba mtusaidie kutupeleka nasi wageni.
Hamna shida.
Mheshimiwa, wageni wako.
Mheshimiwa, sisi ni watu wa
Wasanii wa Bongo Movie.
tumekuja kwa ajili ya kuangalia mazingira,
Mazingira ya kuigizia
yani ya kushuti, yani tumetoka huko
nini manispaa
manispaa ya wilaya.
wilaya.
Basi mmefanya vizuri kwa sababu mmekuja muda mwafaka. Kuna tamasha linaandaliwa hapa. Nadhani mtawapa hamasa vijana wetu. Ndio, kwa sababu tuna tamasha la kuinua vipaji. Nadhani kwa nyinyi wenzetu mliotoka huko kidogo mnauelewa mpana.
Tunauelewa kutosha.
Okay, vizuri sana. Na kuhusu swala la kibali, mmeshapitia wilayani?
Yani tushamaliza mambo yote yani
Afisa mtendaji.
wote hao tushamalizana nao.
Okay, basi vizuri sana. Jukumu letu hapa ni kutaka kujua tu kwamba mmekuja kwa dhumuni gani, na mtakuwepo hapa kwa wakati gani, lakini pia mtakapokuwa mnataka kuondoka, mmemaliza shughuli zenu, mtupe taarifa. Tunaelewana sijui?
Tunakaa siku mbili.
Yani tatu hivi, yani mbili. Yani inaangalika sasa hapo. Labda ni kwa dharura siku tatu ama siku nne kama itazidi. Lakini
Na mmekuja kwa shughuli gani zaidi ya hiyo ya sanaa?
Tumekuja kuna nini tu, kuna mpango tumekuja kufuatilia.
kushuti tu.
Kushuti.
Basi sawa.
Tumefika
Safi.
na sasa tuko rasmi kama wageni.
Uwe makini. Weledi na wepesi unahitajika hapa.
Nadhani unajua unatujua vema. Unajua vema shughuli yetu.
Hakikisha hakuna mtu yoyote anayetambua dhamira yenu mpaka mnaondoka.
Sawa sawa.
Kaniletee stamp pad. Halo. Ndio mheshimiwa. Hilo limepita mheshimiwa. Lakini nilikuwa nakumbusha kwa kesho ndio lile tamasha la wale vijana wetu siku ya uzinduzi ndio. Wewe mheshimiwa, fanya mpango bwana mheshimiwa. Hata wewe usipokuja, lakini uhamasishaji wako ni muhimu. Ndio. Inatosha kabisa. Inatosha. Alafu nimekumbuka kuna wasanii wamepita hapo ofisini kwako? Wasanii. Okay. Aha. Hapana. Hapana, hamna tatizo kiongozi. Basi haina shida. Hilo niachie mimi. Sawa. Haya, asante.
Tunakaribia mita 50 kufika kwake. Bila shaka kama macho yangu yanaona kweli. Hapa stop. Sawa sawa. Yani na uhakika kwa kwamba yani hapa ndo maeneo, yani maeneo husika. Tupo katika hii nyumba kabisa hapa. Tupo nyumba husika kabisa. Yani tuna uhakika nako. Ramani yako vile utuelekeza na sisi tufuata vile vile. Wewe tuache sisi kazi, tuache sisi kazi.
Aha, wasanii. Habari zenu bwana.
Salama kabisa.
Hoba.
Mbona mnashtuka? Kwani mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda nani?
Kwa wasanii kuwaona.
Sasa kama niko wasanii huku mmepotea njia. Kwa sababu pale mlipopita pale kwenye ile kona, pale mlikuwa mnatakiwa mkate kushoto na nyinyi mkakata kulia.
Unaona sasa? Mimi nilikwambia hapa, tukate kushoto kaanza kung'ang'anizia kulia kulia. Haya turudi.
Au subirini niwasindikize. Mke wangu,
Eh,
acha niwasindikize wageni pale Mwanga wa Vipaji.
sawa mme wangu.
Haya, twende.
Wasanii wa Mwanga Vipaji, vizuri kabisa. Sanaa inavyotaka sura iseme, sura iseme, sio unakuja kuja tu hapa hey, unaonekana sura unalia machozi tu, lakini sura isemi, sio sawa sawa. Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo katika uhalisia ambao sisi tunautaka tuone sura inasema, sura vizuri. Hebu naomba vijana wawili waje hapa. Ubunifu. Stand by and action. Pause. Turudi tukakae. Karibuni, karibuni wageni. Karibu sana.
Leo bwana tumepata wageni, ni wasanii wenzenu, lakini nafikiri kwa mengi zaidi wenyewe watajitambulisha. Karibuni.
Kwa jina naitwa Fidodido. Jina la kisanaa naitwa Bonge. Na mwenzangu anaitwa Chumvi Nyingi, jina la kisanaa Six. Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Nimecheza picha nne. Nimecheza kwenye Kisima cha Mamba, kwenye Anodi la Jeni, na zote mimi ni steringi na mwenzangu alicheza adui. Video zetu zipo kwenye nini ile?
Instagram.
Kwenye Instagram. Kwenye Instagram ukiingia utaziona. Sina la zaidi.
Okay, kuna mwenye maswali?
Maswali atajibu mwenzangu.
Okay, nitaruhusu maswali matatu. Hapo kaka.
Asante. Mimi ningependa kuuliza kuna aina ngapi za wahusika katika filamu?
Kikawaida kuna aina tatu za filamu. Kuna za Kizungu, za Kichina na za wenzetu wale wa India kule kina Sherkani. Kwa hiyo ziko za Kihindi nazo.
Kaka hapo.
Asante. Mimi nataka kuona uwezo wenu wa kuigiza.
Kwa sababu bado watu mko mazoezini. Nina imani kwamba mkimaliza mazoezi basi tutaonyesha uwezo wetu wa kutosha sana. Asante.
Nadhani tumwachie jukumu hili mwalimu tena aendelee na maandalizi ili wageni wapate kuona maandalizi yetu. Karibu mwalimu.
Wasanii kwanza nipende kuwashukuru. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani. Okay. Sasa naomba vijana wawili.
Tatizo lako unashindwa kuelewa. Acha mapepe. Maana hiyo kazi sio kufanya saizi unajua. Umeelewa? Saizi mchana hizi gozi gozi mara kapita uma ingia huyu. Ikaza kufanyika usiku. Sasa hapo tuliza mshono sasa. Sijui umeelewa? Sasa sio kila muda unapiga simu, unapiga simu, unapiga simu, hata mimi unanichanganya. Yaani kama unaona nyepesi ungekuja wewe sasa huko. Maana lazima niseme hivyo, kama ungekuwa nyepesi ungefanya wewe sasa hivi kwa sababu tuma sisi umetuamini Masterlings ndio, wewe tulia. Umezingua kinyama yani leo wewe. Nilikwambia usiropoke ropoke, wewe unasema ropoke ropoke. Mimi na mambo magumu wapi na wapi? Utaharibu. Nitakuteka kidole cha jicho mimi wewe. Kumbe ni mtu mzima na unaweza kuelewa ukifokewa.
Lakini mbona umenani fresh tu?
Kwa nini? Kwa nini? Wewe umezingua.
Na ile simu alikuwa anasemaje?
Lazima kazi ishe leo hii hii.
Wewe Mama Shidide? Bwana. Okay. Vipi tena?
Nimeona kitu pale.
Kitu gani hicho?
Sijui ni simba, sijui ni nini pale.
Hapa karibu karibu.
Hapa ndio hapa kilikuwa kinanivizia kinidake.
Hebu subiri. Subiri.
Kamanda. Naomba unijie na askari kadhaa hapa kwa sababu kuna shida kidogo hapa nyumbani kwangu. Sasa hivi. Haya.
Kiongozi. Kuna tatizo gani?
Bwana amesema ameona simba maeneo ya hapa.
Simba.
Sasa nikaona niwaite kwa ajili ya kujaribu kuangalia usalama. Sawa sawa.
Hakuna simba, tulia. Tulia. Hapa mingo inataka kuharibika, ashaanza kuona. Yule jamaa kishaenda kwa mwenyekiti pale kupiga kelele. Sasa hapa cha kukifanya ni kutokea mbele yake.
Wewe.
Tunaenda pale pale bila uoga. Kwa sababu
Wakitushtukia.
wewe yule mwenyekiti kawapigia sungusungu amekuja pale, umeona wale? Sasa pale kama tuja kwenda pale, itakachofuata wale sungusungu watakuja kutuvamia huku, tutakuwa hatuna la kujibu. Sawa. Sisi tukifika pale tunajifanya sisi kama vile tumemwona simba.
Sawa mzee wa mipango, nakuaminia.
Ndio master plan.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tutoke.
Sasa ninachoomba mfanye kuzunguka hapo vizuri, muangalie usalama.
Mama Simba, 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 Simba.
Vipi?
Mmemwona wapi?
Sisi tumemsikia huyo.
Yaani tumemsikia huyu hapa akizungumza, kwa hiyo tukaona bado tujinusuru. Na matatizo haya.
Sasa nyinyi huku mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda nani?
Tunakuja huku kwako.
Tunakuja huku kwako.
Kamanda, wasindikizeni guest. Sawa? Sindikizeni guest. Kamanda, sindikize nyumbani. Sindikize nyumbani.
Bana. Bana, kumbe ule mzigo ulipoficha ni nyumbani kwa mwenyekiti. Tena mwenyekiti mwenyewe mwenyekiti wa kijiji, alafu mkaksi kinyama. Sasa tumefanya plani yetu, pia plani tukamua tutoke mimi na Filolido mpaka kule. Sawa. Lakini baada ya kufika kule bwana, huwezi kuamini. Maaskari, askari jamii wa kijijini wametawala, nakwambia kijiji kizima. Kwa kifupi hatuwezi kabisa yani kuingia lile eneo. Sasa hapa ninachokifanya ni ninajaribu kutafakari. Nitaipataje plan C? Ili tuweze kufanikisha hili jambo. Au kama itashindikana basi hiyo ya asubuhi tu mapema. Basi sawa sawa. Hebu niache kwanza kidogo nijaribu kutafakari plani. Yaani siwezi kulala yani mpaka nipate jibu. Tunafanyaje? Basi tuachie sisi.
Wale sio wasanii. Kinachohitajika sasa hivi, wanapobandua nyayo mnaweka mguu, wanapotoa mguu mnaweka nyayo. Sawa sawa. Hisia zangu zinaniambia hawa ndo wale wa kipindi kile, na mzigo wao haukuwa umeondoka hapa, na sasa wamefuata. Tunaelewana sijui?
Tupo pamoja.
Sasa ole wenu, mzigo utoke na wale wasipatikane, mtawajibika. Sawa sawa,
Haina shida mkuu. Tapanga vyema vijana wangu, kisha jambo litaenda sawa.
vizuri vizuri vizuri.
Kinachohitajika sasa hivi, kwanza lindo kuu ni maeneo ya nyumbani kwangu.
Sawa.
Unanielewa vizuri? Pale ndio lindo kuu. Lakini pia panga vijana wako vizuri. Hakikisha hawa watu wanafuatiliwa. Lakini muhakikishe mnatumia umakini mkubwa wasijue kama kwa sababu hata karakta walioivaa wanaifanya wasanii. Wasanii ni watu makini. Msanii anaweza kawa dokta, msanii anaweza kawa mwigizaji, msanii anaweza kawa fundi cherehani, msanii, kila shughuli msanii anaweza akafanya. Kwa hiyo msije mkashangaa mnakowinda na nyinyi mnawindwa. Kwa mtumie sana umakini katika kufuatilia. Nadhani tumeelewana vizuri.
Kwa hapa mheshimiwa, kote kwako.
Hili eneo lote hili la kwangu. Kuanzia kule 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 kote kule kule kwangu. Kule kote kwangu. Na mpango madhubuti, nataka nijenge fence hapa. Sawa? Nataka nijenge fence nzuri kwa sababu kila nikiondoka mara nakuta kisamvu kimechumwa, mara amechuma matembele, mara wameangua nazi. Sasa tafarani. Kwa mpango wangu nataka nitengeneze fence na nadhani ndani ya siku mbili hizi ninachomsubiri ni fundi tu aje achukue vipimo vyake kwa ajili ya kujenga fence yenyewe. Nikishaimaliza ile fence, nikishaipiga hapa, nadhani hata usalama utakuwa ni mkubwa, na hata kama nitakapoanza kuja kujenga pia sitakuwa na wasiwasi vifaa vyangu kuibiwa, madirisha, milango itakuwa yote haina tatizo.
Kweli kabisa.
Mwenyekiti. Sorry kidogo.
Bwana Kobelo. Wapi maeneo? Unaandika? Sawa. Sisi tumekuja tukuangalia maeneo huku. Tuko kwa mwenyekiti wetu hapa kidogo tunazungumza naye. Kazi yetu ile ile ya uigizaji. Yeah. Tunaangalia angalia tu kidogo. Hii ndio nafasi pekee. Yaani kitendo cha kuingia tu pale tunachukua mzigo husika na kuondoka zetu. Sijui unanielewa vizuri. Maana watu wote tuko katika maandalizi ya uzinduzi. Wakati huo hapo kule sisi tunakuwa na maandalizi yetu. Sijui unanipata?
Nadhani tutafanikiwa kwa njia hiyo.
Ndio. Hapo ni wepesi wetu sisi tu kufika eneo la tukio.
Sasa tunafanyaje?
Watu wote tutakuwa katika harakati za uzinduzi. Maana hata sisi wenyewe tumealikwa.
Sasa leo nakufahamisha uhuru wa nchi hii umeletwa na Mzaramo. Tukiwa na Bibi Titi tumejichimbia kwenye shimo na marehemu Abisaksi tukayapanga maneno. Tulipopata uhuru tukamchukua Mzanaki tukamweka Ikulu. Mzaramo huyo.
Mpe wangu ajui. Unajiongopea ndugu yangu. Unajiongopea.
Najiongopea nini?
Tena unajiongopea sana. Wewe Mzaramo, Mzaramo wewe ugombee uhuru, Mzaramo wewe utafute uhuru. Wewe Mzaramo una chochote? Nimekutuma kudai talaka kwa mkoloni umepata. Sasa Shika madaraka, usilete utata. Wewe kazi yako kupika na kupaka mafuta. Nikirudi kuwajibika nikukute kwenye 6 kwa 6.
Huyu bwana, wewe umepoteza 6 kwa 6 wana mimi huwezi kumweka Mzalamu kwenye 6 kwa 6. Huyu unajua kutambatamba huko kote unajua anajivunia kile kiti. Kile kiti. Sasa iko kiti tunachojivunia kile kiti pale. Kile kiti cha hapa feri, hapa hapa. Kiti kile. Kile kiti nimeshakalia takriban miaka 10. Huruma nimekuonea, nimekukaribisha mtani. Wengine nimewatoa na kuwakata rafiki zangu wa ndani. Sasa pale nimekuweka pale na kuangalia kwenye kile kiti. Unajenga au unabomoa? Na ukibomoa na kutoa. Sisi Wazalamu ndio wenye nchi yetu wewe.
Nyinyi kazi yenu ngoma tu, hamjui chochote bwana. Nchi naitawala mimi bwana.
Wewe nini? Wewe bwana wewe.
Nchi sasa hivi iko mikononi mwa Msukuma. Wewe vipi bwana?
Wewe.
Nini wewe?
Tumekukabidhi kwa muda tu. Tumekuweka wenyewe. Wewe bwana wewe nasema sasa wewe bwana wewe mwana wewe mwana mwe. E mama mwalicheza uwanjani, miogoni usiende mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani. Ai ai mama mwalicheza uwanjani. Goni usiende mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani. Ai ai mama mwalicheza uwanjani. Ai ai mama mwalicheza uwanjani. E mama mwalicheza uwanjani.
Wewe zima.
Hiyo ngoma ikichezwa kuna mtu anakaa chini.
Ngoma ya wanawake hiyo.
Ya kike.
Hiyo ngoma ya kike.
Unaambiwa cheza uwanjani.
Ngoma ya kike, ngoma ya kike hiyo. Ngoma sasa naleta mimi ngoma Msukuma.
Una ngoma gani?
Msukuma ndo ana ngoma. Wazalamu wamenuna. Sasa hiyo ndo nyimbo ya Wasukuma.
Wewe bwana wewe kwanza ngoja. Maana mimi nashindwa kuelewa. Mimi goma langu nimelipiga hapa. Yaani nimekudusia tu kidogo. Watu wote mwanangu, hamna mtoto anaotumwa dukani mwanangu. Watu chini.
Sasa wewe sikiliza, na nyimbo ya mjukuu wangu nyingine, nyimbo ya mjukuu wangu. Hii sababu ya mjukuu wangu.
Safi sana Fidodido. Umeelewa vizuri sijui hapo. Sasa hapo sio pa kuchelewa kabisa yani. Sawa. Mzigo umekaa kidogo.
Wewe umezingua.
Mzigo nini sasa?
Wewe umenizunguka.
Zunguka. Vipi?
Yaani mimi wakati na nani wewe umekuja kuna nini mwenyewe, si ndio? Mbona nimekutana nini tupo hapa?
Mbona sikuelewi?
Si ndio mzigo wenu mnaotafuta? Wekeni chini ya ulinzi.
Mwanangu tukaja
Kwenda. Niliwaambia mimi hawa sio wasanii. Ehe. Hebu niambieni. Huyo aliyewatuma yuko wapi?
Yaani unamzungumzia nani? Bado hatujamuelewa.
Kwa nini mlifuata nini? Sio mwizi alioagiza?
Mwizi?
Kwani ameiba nini?
Kwa nini mmetumwa nini?
Kiroba.
Sasa mkileta utani mtaozea jela. Hiki kiroba mnachokiona hapa kina ngozi za wanyama pori.
Mungu wangu. Jangili.
Sasa nisikilizeni ili kuwasaidia. Sawa? Lakini mtuambie huyu jamaa mnakutana naye wapi? Sawa? Ili tumpate. La sivyo mtaozea jela.
Mimi nitana nini?
Tena tutawaambieni tu ukweli tu, bali mambo yenyewe yaisha sija kama kubwa.
Yaani taambia.
Mpigieni simu mwambieni kwamba mzigo tumeupata na tukutane pale pale tulipokubaliana. Tumeelewana?
Itakuwa mimi sema pressure tu. Hivyo sungusungu unaelewa. Mbona ndi kulala? Halo. Baba. Hatushafanikiwa, tushaupata na sasa hapo tuko njiani.
Tukutane tu hapo hapo tu ambapo tumejaribu tulipopangana hapo, ndio tukutane hapo hapo. Amani tu. Furaha tu. Niko naye hapa Fidodido.
Tupo baba.
Tupo na tuko njiani kwenye 18 tunakuja huko huko. Haya.
Vizuri sana. Sasa hilo ni tamasha la kwanza limekwisha. Inayofuata mnakwenda wapi? Inayofuata ni tamasha la pili. Halo Mheshimiwa Diwani. Habari za saa hizi bwana? Sasa lile jangili lililokuwa tunatusumbua leo tumelikamata. Ametuma vijana wake hapa, amekuja kufuata ule mzigo, tumewakamata na kidhibiti. Ndio. Hawa ni jela moja kwa moja.
Ah, baba we, kuwa na roho ya huruma basi baba. Sijela jela tena.
Ndio. Sawa, mpaka tumkamate, lakini hawa nao ni jela moja kwa moja.